Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamu al-ghuyub. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa jilaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min 'adhabiha kadhalika najzi kulla kafurin. Leo tutaondokea aya ya 36 katika suratu yetu, suratu Fatir. Aya hizi tutazisoma leo zinazungumzia jazaul kafirina wa ahwaluhum fi nnari wa tahdiduhum ala kufrihim. Ndiyo maudhui ya leo. Mwenyezi Mungu ataelezea malipo ya watu makafiri. Baada ya jana tumeziona aya zinaelezea malipo ya watu waumini mpaka wanaingia peponi na watakaoyakuta huko. Leo tutazungumzia hali za malipo ya makafiri na hali zao motoni, na Mwenyezi Mungu anawatisha juu ya kuacha ukafiri wao. Akasema, walladhina kafaru lahum naru jahannam, na wale ambao wamekufuru, lahum naru jahannam, wana adhabu ya moto wa jahannam. La yuqda alaihim fayamutu, hapatohukumiwa juu yao kufa. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na wala hapatakhofifishwa adhabu yake, yani hawatapunguziwa adhabu yake huo moto. Kadhalika, kama hivyo wewe, najizi kulla kafuri, tunamlipa kila mkanushaji. Wa hum yahtariquna fiha, na hali ya kuwa wao wanapiga makelele humo motoni, wanasema Rabbana, ewe Bwana wetu mlezi, akhrijna, tutoe humu motoni, na'mal salihan, ili tupate kufanya mema, ghaira alladhi kunna na'malu, yasiyokuwa yale ambayo tulikuwa tunayatenda. Wataambiwa, awalam nu'ammirkum, kwani Hatujakupeni umri, ma umri ambao yatadhakkaru fihi, atakumbuka ndani ya umri huo, man tadhakkara, mwenye kukumbuka. Wajaakumun nadhiru, na akawajieni muonyaji. Hatuwatoi. Fadhuku, onjeni adhabu hiyo. Fama lidhalimina min nasirin, madhalimu hawana wa kuwanusuru, nyie mlijidhulumu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, alimu ghaibi samawati wal ardh, ni mjuzi wa siri za mbinguni na ardhini. Innahu, hakika yeye, alimu, ni mjuzi mno, bidhati sudur, kwa yaliyomo katika nyoyo. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye jaalakum khalaifa fil ardhi, amekufanyeni ni manaibu duniani. Faman kafara, yoyote mwenye kumkufuru, fa alaihi kufruhu, anajikufurusha mwenyewe, anajikufurisha mwenyewe, yani kufuru yake ni yeye mwenyewe. Wala yazidu lkafirina kufruhum, na hakuwazidishii makafiri kule ukafiri wao, inda rabbihim, mbele ya Bwana wao mlezi, illa maqta, isipokuwa adhabu, ghadhabu na hasira. Wala yazidu lkafirina kufruhum, na wala hakuwazidishii makafiri kukufuru kwao, illa hasara, isipokuwa hasara tu. Hizo ndo aya zetu tunataka tusome leo kwa uchache. Kama tulivyosema, tunasoma malipo ya watu makafiri na hali zao motoni. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, lahum naru jahannam, wana moto wa jahannam. Jahannam ni miongoni mwa majina ya huo moto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandaa kwa ajili ya wale ambao wana nyoyo lakini hawazinduki kwa nyoyo zao, wana macho lakini hawaoni kwa macho hayo, wana masikio lakini hawasikii kwa masikio hayo. Wale watu ambao kwamba wao ni sawa sawa na wanyama, lakini wao ni zaidi ya wanyama. Mmoja katika majina ya moto huo unaitwa Jahannam. Una majina mengi: Jahannam, Sair, Hariq, Ladha. Unaelewa? Yote majina ya nini? Ya moto huo. Na wenyewe wanaweza kukufasiria Sair ndio nini, Hariq ndio nini, Jahannam ndio nini, Ladha ndio nini. Sawa eh? Hapa Mwenyezi Mungu anatuambia wazi, mtu akiishi kikafiri maana yake nini? Akaacha na akayakataa yaliyoletwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aishi atakavyoishi hapa ulimwenguni kwa namna yoyote ya maisha mepesi au maisha mazito, magumu au laini, mazuri au mabaya, lakini akirudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikufa kafiri, huyu anaingia motoni, waliyadhu billah. Huyu anaingia mwenyewe, anaingia motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mtaingia peponi, Kullukum tadkhuluna aljannata, nyote peponi mtaingia, illa man aba, isipokuwa yule ambaye amekataa. Mtu akikataa basi. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wa radiyallahu ta'ala anhum wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man aba ya Rasulullah, ni nani huyo mtu wa ajabu atakayekataa kuingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii katika maisha huyo atakuwa akaingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi, kwa maana atakayenipinga, faqad aba, ndiyo aliyokataa. Maskini. Tizameni fasaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kinywa chake kilivyokuwa kinaogopa na kutamka kuwaingiza watu motoni. Anasema wazi kabisa walipomuuliza, waman aba ya Rasulullah, nani atakayekataa? Akasemaje? Man ata'ani, atakayenitii mbele, dakhala aljannata, ataingia peponi. Atakayenitii ataingia peponi, atakayenitii. Lakini waman asani, na atakayeniasi, ilikuwa asemaje? Dakhala nara au dakhala jahannama. Hakusema hivyo, hakusema ataingia motoni, kasema huyo kakataa. Hii ni huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ile kusema mtu ataingia motoni hakupenda, hakupenda kabisa. Jumla ilikuwa man ata'ani dakhala aljannata wa man asani dakhala an-nar. Ndio hivyo vizuri, mwenye kunitii ataingia peponi na mwenye kuniasi ataingia motoni. Lakini hakusema ataingia motoni, akasema kakataa mwenyewe kuingia peponi. Kule kumtia yeye motoni kwa ulimi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaona hata ana huruma na sisi. Mswalini basi Mtume Muhammad. Yani humo ndo unapata zile miza za bwana huyu, basharun la kalbashar. Ukisema basharun la kalbashar, maana yake ndio sio mimi na wewe tunavyoingizana motoni na peponi. Kila kukicha unamtia huyu peponi, huyu unamtoa, huyu unamuingiza. Laanatullahi alayhi, wewe bwana unawalaani watu nini bwana, kwa sababu tu ya kuswali au kwa sababu umemwona mwenzio kidogo kateleza. Shehe, usiteleze kwa watu, ukiteleza huyo muuni mkubwa huyo. Usimwite mtu muuni, usimwite mtu mshenzi. Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sababan wala la'anan wala fahashan, wa kana yaqulu inda al-ma'tabati ma lahu tariba jabinuhu au wama bisahibikum tariba jabinuhu. Mswalini basi Mtume. Hadithun sahihun. Sallallahu alaihi wasallam, yeye hakuwa mtume ni sababan. Nani? Waliosoma lugha ya Kiarabu hapa na wakumbusha kitu. Sababan tafsiri yake hakuwa ni mwenye kunasibishiwa matusi, hakuwahi kunasibika na kutukana, sio hakuwa mtukanaji. Yani hata ile nisba kwamba huyu ni cha matusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumtukana mtu. Ndio sababan, wizani wa faal kama ile.
Allahu fa'alun lima yurid, ananasibishiwa kufanya anachokitaka. Kwa hiyo sallallahu alaihi wasallam hakuwa sababan, hakuwa ni mwenye kunasibishiwa matusi, hakuwahi kumtukana mtu, wala la'anan, wala hakuwahi kumlaani mtu kusema la'natullahi fulani, kafiri mkubwa. Pole. Wala fahashan, wala hakuwa ni mwenye kuwatia watu katika mambo ya fuhsh, maasia, na yeye mwenyewe hakuwa mtu wa maasia. Sasa alikuwa mtu gani? Mtu wa hivyo hata kumwambia mtu mshenzi wewe, mimi na wewe tangu tuzaliwe tuna maneno mengi, tukiwekewa mafungu matusi ni mengi zaidi kuliko maneno ya busara. Imefikia pahala mtu hata ukitaka kumsifia mtu unamsifia kimatusi matusi. Ah, jamaa kafiri yule, unajua hivyo ndo kafanya jambo limempendeza mtu. Ah, bwana sio mchezo bwana, jamaa mshenzi sana, maana ndo anacheza mpira sana, ndo kalipunguza punguza kidogo. Ah, kiboko kiboko ni jina la mnyama hivyo, kiboko kweli kweli yule. Ah, wewe jamaa mpumbavu sana, ndio anamsifia hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje? Kwani ilikuwa hatokei mtu akaifikia pahala anataka kumlaumu? Msikilize huyu anasema mwenyewe, anahadithia hadithi, anasema wakana yaqulu inda almataba ma lahu tariba jabinu, wanamlaumu mtu hivyo, ah, ana nini bwana, ndio kushafanya jambo baya, anataka kumlaumu. Vipi jamaa yenu, mbona kalitia mchanga paji lake la uso, mbona kajitia mchanga? Ndio kisha laumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kisha. Lakini sio mimi na wewe tunapokwenda mbele zaidi kulaumu. Hadithi ni hiyo, sallallahu alaihi wasallam hakuwa laan, hakuwa fahash, hakuwa sababu. Hata kuutamka moto kwamba umma wake utaingia hakutaka. Kasema hivyo, kullukum tadkhuluna aljannata, nyote mtaingia peponi. Mungu atutie peponi. Illa man aba, isipokuwa mwenye kukataa yeye mwenyewe kuingia peponi, lakini nyote pepo ni yenu. Masahaba wakamuuliza, wa man aba ya Rasulullah, ni nani huyo atakayekataa? Akasema, man ata'ani dakhala aljannata, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Wa man asaani faqad aba. Jamani, samahani hapa sitakata sawa sawa. Kwa hiyo tusiwe tunaingizana motoni na peponi. Sisi tunatakiwa tukumbushane, tushauriane. Kutiana tiana motoni kila wakati sio vizuri, eh? Juzi nimeswali pahala Ramadhani hii katika ziara zangu za hiyo kazi yangu mpya huko, nazunguka misikitini. Basi imamu bwana, nimeanza kumsikia imamu anawakatisha watu tamaa. Imamu ana baada ya ustawi safu, nyosheni safu zenu vizuri, tukae vizuri jamani, tukae maana tuna wageni, tuna wageni msikitini. Unajua wageni maana yake nini? Wale watu wanaoswali Ramadhani mpaka Ramadhani, anawaita tuna wageni, kaeni vizuri jamani, viatu vyenu, maana tuna wageni. Imam sikumwacha, nilikaa naye nikaambia usifanye hivyo. Hawa jitahidi uwe nao tu, watafutie lugha nzuri, kwa sababu wao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwanza inatakiwa ushukuru hawa kwa wao kuingia msikitini. Kuwa nao na maneno mazuri, kuwa na maneno ya laini. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan Alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum washawirhum fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Sawa sasa, yuhibbu. Anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio kiongozi wa da'wa, anaambia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao. Shekhe, unatakiwa uwe laini kwa watu. Shekhe, uwe na tabia nyororo kwa watu. Shekhe, watakusema, watakupiga, watakutukana, na wakati mwingine unaona wanafanya mambo ndivyo sivyo, kuwa laini. Fa'fu anhum, wasamehe, lakini washawiru, na shauriana nao. Kwa hiyo wewe unawaambia wageni hao wasamehe. Wageni vipi sasa? Kaa ushauriana nao, jamani, afadhali mmekuja sasa, mmeona msikiti wetu namna ulivyo, mnaongea ongea, na kama inawezekana hata mmoja katika wao unamuongeza katika kamati. Kila siku nakupeni kisa cha mmoja katika wanachuoni wa nchi yetu hii, mnavyo vingi, lakini hichi nishawahi kuwa hapa. Miongoni mwa wanachuoni walikuwa na tabia za kimtume mtume. Aliwahi kwenda pahala, alipofika huko watu wakampokea kwa sharafu yake na uchamungu wake, lakini pale walipomfikishia katika nyumba ya kupanga ya ghorofa, chini huku kuna mwenyeji wao au mpangaji mmoja hana habari ya kumjua nani shekhe, shekhe ndo nini, hawamjui shekhe wala Jibrili, wao wanaishi na maisha yao tu. Yule shekhe mtukufu kakaribishwa pale, wao ile ghorofa ya chini, kumbe siku ile ilikuwa wana ngoma yao ya mabarazuli. Unajua mabarazuli? Mabarazuli aka mashoga. Wakacheza ngoma zao chini, wanaume watupu. Tumeelewana? Mmoja mbele, mmoja nyuma, mmoja mbele, wanacheza, inaitwa sumsumia. Yule mwenyeji wa shekhe alikasirika kweli, akapanda juu akaambia shekhe, kwa kumjua yule shekhe dua yake kun fayakun, akaambia shekhe, waombee dua hawa, walaani mara moja wao. Akaambia ngoja nimwombe Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu anaomba, Ee Mwenyezi Mungu, kama ulivyowafurahisha leo hawa, na kuomba ukawafurahishe akhera vile vile. Salim Leo si wanafurahi, wanaona raha, na nakuomba Mola wangu na akhera pia ukawafurahishe hivi hivi. Watu sisi tunataka atandike dua moja tu wafe wote, anawaombea furaha tena akhera. Basi mchache katika wao alikuwa mwadhini, ile dua ilikuwa makubuli. Mchache katika wao katika daraja alikuwa nani? Dua iliwageuza. Maanake utaweza kufurahi akhera kabla ya kugeuka kuwa mwema? Unaweza kwenda kufurahi akhera bila kuwa mwema? Shekhe huyu manake kaombe, Mwenyezi Mungu wageuze hawa wawe wema ili wakafurahi akhera. Ndio kazi yako wewe unaoswali kumwambia asoswali. Kazi yako wewe unayejiona dini umeishika sana kumuombea asiokuwa na dini. Sio unakuwa mkali mkali tu. Utawafukuza wangapi? Utawakataa wangapi? Na dunia yenyewe ndio hiyo. Chomoa. Lazima ufike pahala uombe kwenda na wenzako peponi. Ukimwona mtu kuwa mwepesi kabisa, tumia hata lugha nzuri. Siku moja hapa hapa niliona tukio hapa, nimekaa katika kibaraza kile, na huku kwetu kama unavyojua tuna shule.
Alikuja mzazi mmoja kwenda shule kumchukua mtoto wake, au alikuwa na haja na ofisi ya shule. Akashuka mama mmoja kwenye gari, hivyo alivyovaa hatari. Basi mmoja katika watu hapa hapa anamkumbuka, anamstiri, akatoka mbio kwa hasira kuona yule mwanamke kafika kwenye gari, na eneo hili ni eneo la msikiti na uvaaji ndio ule. Sawa. Akaambia, mama vipi, mbona unaingia msikitini uchi? Ah, ndio njia ya kulingania hiyo. Yule mama akaambia, wewe unaujua uchi wewe? Eh bwana, watu wa picha msiweke hiyo, maana na utaja vitu vingine na nyinyi pia mwe na stara, lakini hapa kwa sababu tuko darasani. Umeelewa? Na yuko wapi Babdeo?
Leo yupo.
Yuko live? Ah, wewe twende hivyo hivyo. Nao wako darasani.
Na huko yupo darasa.
Akaanza kumpandishia sketi amuonyeshe huona ni wenyewe. Alikimbia yule jamaa mbio. Nikamwambia, umeona umekosea. Sasa shekhe, hatari bwana hapa msikitini. Nikamwambia watu hawafanani. Unavyouthamini wewe msikiti na unavyoujua na unavyouheshimu, sio kila mtu hivyo. Mnawakosa watu katika njia zenu za dawa. Kuwa na hikma. Muda si mfupi imeshuka gari nyingine, ikashuka mtu kama vile zaidi ya vile. Nikamwambia kazi nafanya mimi, shuhudia ninavyofanya. Nimemwacha kaenda, nimemwacha kwanza aende. Kakaa huko, akatarudi, mimi nikahamia kule kwenye miti. Nikaanza mimi, salamu alaykum. Salamu alaykum salamu imam, kumbe ananijua. Wa alaykum salam, habari za huko? Salamu. Nikamwambia, dada umependeza sana. Kweli eh? Nikamwambia hasa ukijitanda utazidisha kupendeza. Ah, kumbe anao mtandio katika handbag yake, akautoa akajitanda. Nikamwambia unaona mambo, nimeanza kumsifu. Kafanyaje? Umependeza, mashaallah, umependeza sana kweli, asante. Lakini ungejitanda ungependeza vizuri. Kuweni na njia hizo. Kweli inafika pahala unakereka, lakini walqadhimina alghaib, wal Mungu anawasifu watu wema. Mmoja katika sifa zao ni kadhimina alghaib, hasira zao wanazizuia, jazba zao wanajizuia. Huwezi ukafanya kazi ya dawa kwa jazba.